Hello, habari, karibu sana. Karibu katika chaneli yetu ya JIAJIRI TZ. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi na Mtike. Twende sawa, twende pamoja katika mafunzo yetu ya ujasiriamali. Leo hii nakuletea somo la upikaji wa ubuyu au utengenezaji wa ubuyu wa vipande au ubuyu wa kashata ambao unakauka, unachambuka na kuumuka. Malighafi ambayo unapaswa kuwa nayo, utakuwa na unga wenyewe wa ubuyu, utakuwa na rangi, utakuwa na sukari, utakuwa na mzani na ladha, japokuwa sio lazima sana kwenye ubuyu wa vipande, lakini iko hivyo, unapaswa kuwa na vitu kama hivyo. Sasa twende moja kwa moja darasani kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho, jinsi gani ya kuweza kupika ubuyu wa vipande. Kabla ya yote, kwanza tuweze kujipatia fursa nyingine ya vitabu ambavyo vina vipimo, hatua za utengenezaji mwanzo mpaka mwisho. Kuna JIAJIRI Kwanza, kuna sabuni za tiba na kiwanda chake, pia kuna kitabu cha usindikaji na kanuni zake. Vitabu hivi vyote ni soft copy. Kwa hiyo ukihitaji unatumia kwa njia ya WhatsApp, email au Telegram. Kwa hiyo ni wewe tu, kama ukiwa tayari unaweza kubofya link kwenye description, itakuleta moja kwa moja WhatsApp. Pale utasema nahitaji vitabu au nahitaji mafunzo. Au unaweza kuchukua namba ambayo ipo kwenye video ambayo inatembea hiyo, nayo ukaweza kutupata pia. Twende darasani. Cha kwanza kabisa lazima uandae sufuria, uandae maji pamoja na vile vitu vyote ambavyo vinahitajika. Baada ya hapo utatenga, utaweka maji kwenye sufuria, utaweka jikoni, utakuja kuongeza sukari kama unavyojionea. Unatakiwa pia kuikoroga sukari yako ili iweze kumung'unyika au kuyeyuka kabisa katika ile sufuria, katika sufuria letu, kwa sababu ukiacha vile vile itaganda pale chini. Hakikisha unakoroga huku ikiwa jikoni inaendelea kuchemka kuchemka hadi pale rojo litakapokuwa tayari limekamilika, kwa maana rojo inabidi liwe linavutika. Linavutika au linanata hivi, hapo ndipo itakuwa tayari. Tutaona itakavyokuwa. Sasa utaweka rangi kabisa, jinsi ya kuweka rangi, utaweka rangi yetu ya kijani. Leo tunatumia kijani hiyo hapo. Tukishaweka rangi ya kijani tutaendelea kukoroga huku tunasubiria iweze kuiva na tutaona jinsi gani ya kuweza kuweka unga. Kama hivyo hapo tushaweka unga na inabidi upate rojo kama hili hapo linavyoonekana. Sio unapata ugali, hapana, upaswi kupata ugali, na utaweka kwenye sahani yako ambayo tayari ushaiandaa. Sahani inabidi ipakwe mafuta kabla hujaweka uji wako au rojo lako. Unapaswa kuweka mafuta ya kula, unapakaza ili ubuyu usigande hapo baadaye. Kwa hiyo ukishafanya hivyo utasubiri ubuyu wako uweze kukauka, na utaona jinsi gani ya kuweza kuukata ubuyu wetu jinsi utakavyokuwa umeshakauka. Hivyo twende pamoja. Kama ni mgeni katika channel hii usikose kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hivi vitu vyote ni muhimu, ni vitu ambavyo vinajenga akaunti yetu iweze kukua na kuweza kufanya kazi kwa bidii na kuweza kuwaletea maarifa yaliyo mengi. Kama unahitaji darasa zaidi unaweza kuja WhatsApp, kwa maana jinsi gani kuzingatia vipimo hatua kwa hatua ili ubuyu uweze kukauka na kuchambuka. Unaweza kuchukua namba au bofya link kwenye description, inakuleta moja kwa moja. Kama unaona shida kuchukua namba, bofya link kwenye description itakuleta WhatsApp. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa na hivyo ndivyo jinsi ya kukata ubuyu wetu ambao tayari umeshakauka. Iko hivyo. Kwa hapo kipande kimoja unaweza kuuza shilingi 100, shilingi 100, na vipande unaweza kupeki vipande 50 ukauza kwa shilingi 3500 au 3000 au 3700. Hizo zote ni bei tu, kwa hiyo kwamba bei ni wewe unavyopanga kutokana na gharama ambazo umezitumia ili uweze kupata faida, kwa sababu kazi za kujiajiri faida huwa unapanga wewe mwenyewe, kwa sababu hatunaga CEO si nani, wewe ndo manager mwenyewe, wewe ndo mmiliki, wewe ndo boss, wewe ndo kila kitu. Kwa hiyo utapanga wewe faida upate shilingi ngapi. Asante sana kwa kuangalia hii video, karibu sana darasani uweze kujifunza.